Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adhana. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. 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 Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalatu alqa'ima atu Muhammad alwasilata walfadila wa ba'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Alhamdulillah. Somo langu lilikuwa ni moja, ndugu zangu. Kwanza niombe lazima, muda mrefu sijaonekanika, ni ubize wa hapa na hapa, lakini nyote kwa pamoja ni watakieni Ramadhani Mubarak. Tufunge, lakini pia tuwajali wanyonge wetu. Pana watu wana ufalme ambao hauwatumikii. Yani ni jambo la kawaida kuona mtu akiteseka lakini hana fedha, Wala aliumizi. Lakini ni jambo la ajabu kuona mtu yoteseka na njaa lakini ana fedha ya kununulia chakula. Ndio wewe wateswa, wasumbuliwa na ishu mbalimbali za kimaisha, mambo ya jadi na masala mengine kama hayo, lakini una ufalme ambao waweza kucreate kila kitu, waweza kuanzisha kila kitu, mali, kuimarisha afya za hao ndugu zako ambao wamekuwa wakistress kila leo kuona kwamba wako kwenye maradhi, wapo kwenye dhiki, lakini hata fikra hao ndo washakufa kifikra. Wewe ndo kuwakomboa na lakini utawakomboaje? Huna fedha, huna mali, utawakomboaje? Sengine afya yako mwapata mushkari, washinda kufanya kazi. Ni kwamba una ufalme ambao haukutumiki. Na niseme kuwa na ufalme ni jambo la kawaida, lakini je, wangapi ambao ufalme wao unawatumikia? Sema ya akhi, mimi na maruhani watatu ya akhi, hawakutumikii. Huyu mwenye ruhani mmoja mashallah anamtumikia, lakini amekuwa ni khailu, ni bora kuliko wewe, amekuwa ni afdal kuliko wewe, amekuwa ni special kupita wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe una ufalme ambao haukutumiki. Kwa kama kuna usingizi wa kuamka, ni usingizi huo wa kuwa na walimu alafu ukakaa ukatulia. Lililokuwa bora ni kuwafanya walimu wako wakutumikie fi sabah wal masah fi laila wan nahar, asubuhi, mchana, jioni, usiku, walimu wako waweze kukutumikia. Hivyo basi mimi kama Al Habib Yahya, mwalimu ambaye nimebobea katika hizi masala za kimaruhani, nafahamu nje ndani, hasa kuwasomea watu, nafahamu nini chahitajika kuhusiana na watu. Nikwambie, nikuhakikishie kwamba hujachelewa, wakati ni sasa. Usihofu ikiwa itakupendeza, na hili niliseme kwa herufi kubwa, ikiwa itakupendeza na ukaona kwamba naweza kukuvusha mahala ulipo, usihofu kunipigia kwa namba ambazo ziko hapo kwenye description box inshallah. Uwe nchi yoyote, usaidizi upo popote katika dunia, utaupata usaidizi. Kikubwa huje ukiwa unaona wakati ni bado, basi usinitafute, lakini nafsi yako, mwalimu wako akikwambia this time, wakati huu ndio wenyewe, is okay, welcome, nitakusaidia kama wengine wanavyosaidika, nitakuinua, nitakusafisha insha Allah. Haya ni madogo kwa Mwenyezi Mungu, kila jambo na watu wake.
Wapishi kwao jikoni ya akhi, madereva kwao kwenye magari ya akhi, na sisi kwetu kwenye mizizi, kwenye madawa na kuchezea chezea viumbe vile tunataka sisi. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.